Kwa lazima nilaumiwe kama huyu ndo mkaza mwanangu. Wote uliambale. Sitokubali. Kwa mwanangu ya faidi pale. Hata ameshinda mama yake pia hakuwa mkubwa vile. Tako lile. Ndiko karibu huyu.
Baba, sasa mambo gani hayo ndipo?
Baba nini? Jambo gani ambalo ulijua wewe? Mara ngapi mimi nako nini? Ha? Mwanzo mfika mama, mbona wasuasua mwanzo? Mimi nilikwambia maneno yangu mpaka sasa uja sikuelewi mimi. Ndio, changamoto. Labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho ukijui wewe. Ushanielewa? Huyu shemegi yako huyu Sadiki huyu. Sadiki yule mtoto wake. Yule ni mtoto, ni mjukuu wangu na ni mtoto wangu mimi. Damu yangu mimi mwenyewe. Sasa nakushangaa wewe mwaka wa 5. Nipe mwanya mimi nikuonyeshe maneno.
Maneno gani baba?
Maneno gani wewe kama mtoto mdogo wewe? Ha? Hapo kama mambo ya baba, ile jina baba nakupa mtoto wewe. Mimi mbaba alafu unajua tu sijana wenyewe kwa wenyewe ili siri sitoke kwenye ile boma hili. Wote maneno. Uogopa nini?
Mimi nakushangaa baba, yani sielewi kabisa hayo mambo yako ambayo hayasema.
Washangaa nini? Sasa wasiwasi wa nini wewe? Jambo dogo tu hili.
Jambo dogo baba. Wewe ona, jambo dogo baba, wewe ona mwanao akijua itakuwaje?
Wote Ah, ataambiwa nani? Labda wewe mwambie. Ha? Alafu sio sisi watu wazima. Ah, atabishwa na nini? Alafu hata kumwambia yule hawezi kuamini. Maana wale watoto wako wote wanasikiza nini? Na hawezi tarajia kama kitu kama hicho. Shida iko wapi? Ha? Kwa free na wewe. Ha? Sasa ndio nini? Wewe hata ukiingia ndani wewe. Ile halisi mpaka kieleweke hiki. Toka basi kupelesa yako na wewe ama ushakasirika.
Baba ondoka huko, mimi mambo yako yananichokesha kama nini. Mambo gani? Baba vya vipi wewe ambaye wataka ule nini mmoja swali moja na mwanao? Kwenda huko.
Yule rafiki yangu.
Ah, niambie Kazungu.
Hii shida yako ndio mimi sikuiti kwenye michongo.
Shida gani?
Sasa sehemu yote ile lakini umesogea hapa karibu. Eh? Ikati mimi ndio sababu anapenda kufanya kazi na siamini. Vile tu jana nilimpata na matatizo yake, nikasema acha nifuatie sababu wewe rafiki yangu pia, lakini sasa shamba yote ile paka kule, lakini walima hapa hapa ni nikukate waanze kuleta mambo ya kesi.
Ina maana kama ungempata siamini, mimi no mchongo mimi usingenipa.
Sio hivyo Nyundo rafiki yangu. Ni ile hasira tu imeniudhi sababu wewe kulima ni shamba lote ile lakini umeamua kuja hapa karibu yangu. Wewe sasa umenitia hasira ndio sababu ngatamka hivyo, lakini wewe si rafiki yangu, si wajua.
Acha tuendelee mwanangu basi Kazungu.
Lakini siku nyingine urekebishe bana.
Sawa, nitajirekebisha.
Kulima na kukwambia wewe ni mgeni, eh? Wajifanya ni hata Waarabu wenyewe siku hizi pia wanalima tena.
Sehemu yangu ikiwa nzima yani huwa. Maana ikiwa mbovu nayo hii, yani hii sehemu naiona kama naiona kubwa. Kutembea siwezi. Yaani kibaskeli changu kikiwa kibovu, yani wote kinanitia stress kweli yani. Na venye watoto wananipenda hapa kijijini mimi na hii baskeli peke yake. Ningekuwa na gari mimi. Ndio maana Mungu akaninyima. Cha Mungu wewe. Sasa hapa niharibike wapi? Yaani watu wengine si bure kabisa, yani Mungu akatunyima kabisa.
Ingekuwa sasa hivi ningekuwa nimekufa tayari na ukimwi.
Mkomesheni akome, mimi na sinizulie. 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 Mkome. Iwapo hanitambui umbile langu jamaa,
Hii wazima mwenyewe nafika popote ninapotaka hivi. Kijiji chote mimi natamba hivi. Kutembea siwezi.
Vifyagio vya mita, vifyagio vya mita, na atakalo haliwi kharia kate tamaa, na atakalo haliwi kharia kate tamaa.
Siondoke, niko hapa hapa leo.
Mkomesheni mimi na sinizulie, mkomesheni akome, mimi na sinizulie.
Ah. Ile ndio ile harusi wangu ameshakuja na hiyo harusi yenye niko nayo.
Mimi na sinizulie, mkomesheni akome, mimi na sinizulie. Mkome. Mimi na sinizulie, mkomesheni akome, mimi na sinizulie. Mkome.
Kuchoka. Nani huyu? Ah, baba. Yaani hata bila hodi.
Hodi gani? Mwanzo wajua ni kitambo. Hali mbaya kweli, nitakufanya mambo leo.
Mambo gani hayo baba?
Mbona unajifanya kama uelewi nawe?
Baba nisikize tena nisikize vizuri. Mimi ninachoka na hayo mambo yako. Kuanzia leo hiyo story iishe kabisa. Yaani ikate, ninachoka mimi. Ah, yaani mwanao mimi. Wewe nawe mimi. Tena wanipeleka mbio hata kushinda huyo mwanao.
Mwenyewe mimi basi, maana hata wewe naiga tu. Sasa tunaendelea, kwa shida iko wapi? Kuna lipi jipya tena? Ha? Ama ushaanza kwa mjanja sasa. Kuna mtu anakuerefusha wewe. Maana siku sikuelewi kabisa. Usifanya hivyo basi, nitamwambia mwanangu Sadiki kwamba wewe ushaanza kutembea naye barobaro vya vidogo vidogo.
Okay. Sasa basi nisikilize baba. Ukimwambia huu mwanao Sadiki, mwambie hata wewe ndo wa kwanza. Upo. Na umwambie kwamba huyu mwanawe Saidi ni mwanao wewe. Hapo napo vipi?
Ah, sifikie hapo nawe.
Hebu niache mwanzo. Mi nimechoshwa na mambo yako wewe.
Kia hapo sasa. Umesahau kama kwenye boma langu nini.
Wewe mzee nadhani ulinishikia dawa wewe. Si bure.
Fikia hapo leo. Sasa kama kisa ile leo tu kwa leo tu, ah? Kisa.
Toka uende zako. Mimi.
Umenipiga ukweli tena wewe. Lakini si bure. Kuna mtu ambaye anampatia ujanja sasa, maana hakuwa hivi. Lakini si shida. Nitamuonyesha kwamba hili boma langu mimi. Nitamuonyesha kwamba hili boma la mzee Kombo hili. Lakini nini hapa? Sasa wanangu, najua kama nyinyi mimi ndi nawategemea. Nawategemea kwa kila kitu kwa sasa.
Nafikiri mnaniona baba yenu. Kwa hiyo mkikaa muwe na akili za kujenga. Sio mnaelewa?
Elewa baba.
Mimi sasa yangu nyinyi, na mimi ndio najivunia nyinyi kabisa. Watoto wanaona na nini? Oh, nimezaa watoto wawili lakini nimezaa vidume hapa. Wazee wangu wote wana watoto wengi lakini wengi ni wa kike.
Ni kweli.
Na watoto wa kike si unajua hawajengi boma.
Kweli sisi.
Kwa hiyo mimi najivunia sana nyinyi.
Pia sisi twajivunia kwa na wewe baba. Twajivunia pia sisi.
Kweli kabisa.
Ongea.
Niwatengenezea boma hii na nyinyi nataka muwe na akili. Huu mji wenu, huu mji unataka kujengwa. Msiwe kama watoto wa mzee Mwalukombe kule. Watoto wote wameishia mjini. Shamba kubwa ile wameiacha na msitu wa walimu.
Mwanzo juzi hapo nilipata kuna kesi hapo ya hizo ploti zao. Wako na kesi pale. Nasikia ule mzee aliuza mara mbili. Aliuza, sasa si unajua ni mtu mpaka ajipange kujenga. Alivyochelewa kukaja mteja mwingine.
Unajua baba yule mzee ana tamaa sana.
Namjua sana yule mzee.
Au mashamba ameuza yote na hata watoto hakuwapatia hata shilingi.
Na ndio maana mimi sijauza kwa sababu najua nimezaa vidume.
Alafu mzee, kitu yenye nilikuwa naomba, mbona usituonyeshe mipaka?
Na kweli.
Msiwe na haraka.
Kwa sababu kuna ule mzee Madzayo, mzee sijui nani kule juu.
Mara anasema hapa nkwenu, mara anasonga mbele, yani hatuelewi. Lakini ukisema tuende,
Yaani hizo kesi tuzitoe mapema hizo kesi.
Nimewasikia masuala haya niacheni mimi, najua nitashughulikia. Na sasa nafikiri kumekucha. Watu wafanye mambo mengine. Hiyo chai bado. Hebu mwite bibi yako ama unamwogopa?
Kwa nini muogope baba? Mimi mwenyewe ndio nilimleta alafu nimuogope.
Nyua ni wa siku hizi naye mnaogopa ogopa. Hizo enzi zetu hizo. Wakati mimi ndio nilikuwa ndio mtoto wako wa mwisho. Lakini nilikuwa najiamini maana alikuwa ananiaminia. Nilikuwa sijalaza damu kama nyinyi.
Unaona sisi tumelaza damu baba.
Ah, melaza damu bwana.
Ah, wapi?
Mwite basi mke wako, leo mwite mama wake nini ana chai, kumekucha bwana.
Sasa tumuite huyo wa karibu, unaona hapa tayari iko. Chadi. Chadi.
Naam. Naja.
Yaani mke wako mwenyewe lakini unamuita kinyonge nyonge. Kwa nini usijiamini? Ah.
Inaonekana namuogopa.
Na?
Si unajua mida ndo hii hiyo chai, unajua si mzee mwenyewe ako hapa sasa hivi. Harakisha hiyo chai.
Ndo nimeagizia sukari, kumbe ilikuwa sukari hakuna, ndo nimeagizia na majani pia. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa sawa, ni subirini tu kidogo.
Basi hao watoto wanaweza wakaenda huko wakacheza. Sio umetuma nani wewe?
Hata sijatumana na watoto, nimetumana tu boda boda.
Oh. Nani? Nani?
Inaonekana hiyo chai sio sasa basi. Hebu nileteni maji. Naona kumekucha, naona.
Kwani mzee kulikuwa na mahali watakwenda nini?
Ah, kukicha kumekucha bwana, kuulizane bwana.
Oh.
Ulikuwa utaenda wapi kwani baba?
Ah, kuna kikao kule cha msikiti kule.
Oh, ile siku nikasikia umekuja kupatwa hapa.
Ah, ndio.
Oh. Kwani mzee unataka kuchaguliwa imamu ama ni vipi? Kwani wewe baba nawe?
Kwani unasikia mimi nikiadhini?
Wewe haujui stori za baba, mimi ndo nazijua mkubwa wako, mama yangu marehemu alikuwa akiniambia stori za huyu baba.
Ah.
Hapa na hapa ilikuwa ngezi huyu, anaweza lala huko.
Mimi huwa na adhini. Mimi huwa na adhini. Hamjasikia nini?
Ah, baba hapo umetudanganya.
Labda uanze leo.
Angalia, mwanzo nikiadhini. Leta ningekuwa nizo zama hizo za mtume. Mimi ndio ningekuwa Bilali mwenyewe.
Mimi chenye naweza kwambia tu baba mzee. Chenye naweza yani nakupa ushauri, usije ukaniachia boma hili. Mimi bado umri wangu uko chini. Na wewe mzee uko yani njia njia sana mzee.
Ah, wapi?
Uko na kona nyingi mzee.
Wewe uadhini wewe.
Hebu leteni maji. Yaani
Ah, maji haya mama.
Mpe baba ndio alikuwa anahitaji.
hakuwa ni tofauti yoyote kwa mkeo wewe. Maana sasa hivi simuelewi, sijui vile aligundua baba yake mkwe wampenda kuliko wakazana wote wana vipi.
Mimi siku hizi namuona tofauti kabisa.
Baba, tofauti gani tena pale mimi? Sioni lolote mimi.
Ama kuna mahali labda kuna mahali ulimuona shemegi kichochoro mzee?
Amebadilika sana huyo. Wewe uone.
Sijaona mabadiliko yote baba.
Uone alipambua haya maji kwamba ya baba. Uone kama amepunguza. Na kule kunisonya hukuona. Amebadilika sana, sio kama mke wa kaka wako.
Kaka, umeona kweli ninayosema baba?
Unajua mimi akileta maji sijamwangalia. Sasa ndio naona.
Kwa hiyo mimi na wazimu.
Baba, lakini mimi sijamuona mabadiliko.
Mke wako amebadilika.
Sasa kidogo mzee, mabadiliko ni ya hivi venye ameleta maji ama kuna mabadiliko mengine?
Amebadilika. Na kama hapa namsingizia, na hizo story ushasikia kwa mitaani.
Story? Story gani baba?
Story hizo si za hizo za kwenda shambani sana. Unazisikia. Baadaye jamani.
Kaka, umemsikia baba vile amesema.
Mimi mzee nimemsikia tena vizuri sana. Alafu mara nyingi huyu mzee mambo yake huwa anaongea na mafumbo. Uweza mdharau lakini ukawa kuna kitu kimejificha.
Lakini angetuweka wazi.
Achana na uwazi. Hiyo yenye amekwambia amekupa kazi. Mchunguze shemegi.
Wewe vile ametajwa wangu, ndio maana wewe na wewe unachangia. Na kujua pia wewe stori zako ni hizo tu na wewe baba. Tabaki, najua hampendi tu mimi mke wangu.
Oh. Wewe ni sawa Sadiki, ni dharau mimi kama mkubwa wako, ila lisemalo lipo na kama halipo liko njiani. Mchunguze shemegi huyo. Naondoka na hasira kweli. Hapa. Na tena siwaumwa mke wangu.
No, mwa kweli mume wangu, lakini sasa nitafanyaje na hizi nguo ziko humo ndani mchafu?
Uona venye natoka hivi. Nilikuwa naenda kutafutia madawa. Naenda kukatia marubaini huko ama mizizi mizizi hivyo ukuja ukunywe.
Hakuna shida mume wangu. Wewe nenda kachukua hizo dawa nije nijifukize.
Na nimelitafuta ile panga, sijui labda kuna mtu alikuja akalichukua.
Kweli jana hapa alikuja mamake Saidi nikamsaidia ile panga na sidhani kama alilirudisha.
Basi itabidi niende na huko ngalichukue ndo mkakati.
Ah, sawa sawa.
Sawa, narudi sasa hivi hata sky. Sawa. Hata nimebahatika. Naje hapa panga. Nitaenda mbali. Mbali karibu huko.
No, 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 no. God have mercy upon us.
Sijui endapo mshenzi. Naona shatoka huko kwake huko. Sababu niende sasa hivi kuko fresh kabisa, sijui endapo yule. Wacha niende huko huko nikapata na nini? Bibi yake huko. Sijajifanya mjanja huyo. Na kama hii boma ni yangu sijui hapa. Wachezaji picha hapa mwenyewe. Fresh sasa.
Na Sisi bwana babangu. Ah, ilianza lini ya mke wangu kufua nguo za babangu?
Fanya mchezo. Mtego umeshika. Umeiona huko. Ni hapa tu.